Wito pia kwa mashirika kwamba katika kipindi hiki ambacho kama taifa tunaelekea kwenye masuala ya uchaguzi, ni vizuri mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yakazingatia sheria na miongozo ambayo inaongoza NGO, ikiwa ni pamoja na kutofanya shughuli za kisiasa. Kwa sababu tunajua sisi NGO hatutakiwi kufanya shughuli za kisiasa, tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunakaa katika miko ya utendaji wa kazi, kwa sababu NGO ni shirika lisilokuwa la kisiasa. Kwa hiyo halipaswi kufanya zile shughuli za kisiasa ambazo wanasiasa wanazifanya. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine ambayo tumejadili, lakini tumejadili kwamba kama kuna mtu ambaye anagombea katika shirika labda nafasi yoyote ile ya kisiasa, is better taratibu ukafuatwa ili kuondoa ule mkanganyiko kwamba NGO X inafanya shughuli za kisiasa. Kwa hiyo ni pamoja na mambo ambayo tumeweza kutoa wito kwa NGO kuhakikisha kwamba zinazingatia miiko ya uendeshaji wa mashirika yasiyo kwa kiserikali, kwa sababu kinyume na hapo tunaleta mchanganyiko, watu watatuelewa sisi NGO kama ni taasisi za kisiasa.
Pia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tunafahamu wote, na tunafahamu pia haya mashirika sio kwa kiserikali yanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo ya nchi. Na kimsingi shirika sio kwa kiserikali halitakiwi kujihusisha na masuala ya kisiasa. Na tumepata wasilisho zuri kabisa kutoka kwa mjumbe wa NaCONGO ngazi ya mkoa. Kwa hiyo tumewaelekeza pia na tumekubaliana wadau wetu wa NGO wasijihusishe kwa namna yoyote ile na masuala ya siasa hususan kwenye kampeni. Lakini kama kuna mtu anawiwa labda kwenda kugombea kufanya nini, basi ajiengue huku kwenye NGO afu aende upande wa pili akafanye siasa. Lakini kimsingi shirika halitakiwi kujihusisha na masuala ya siasa.
Na umuhimu wa kuzingatia sheria na taratibu ambazo kimsingi tumewekewa kama mashirika yasiyo ya kiserikali. Na tukizingatia mwaka huu pia ni mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo tumekumbushana pia namna ambavyo mashirika yasiyo ya kiserikali yana wajibu wa kuwa sehemu ya kuhamasisha amani na utulivu, lakini kujiondoa katika kuwa sehemu ya kushiriki moja kwa moja kwenye masuala mbalimbali ya kisiasa. Tunaamini kwamba watu wengi ambao wako kwenye NGO wanaweza wakawa na matamanio ya kushiriki kwenye siasa. Basi kuna sheria na taratibu ambazo tunapaswa kuzifuata ili kutokuathiri shughuli za NGO au shughuli za taasisi zetu.